Harakati za Bongo.
Mawaziri, viongozi waandamizi wa serikali, viongozi wa chama na familia yangu. Ruge alizaliwa tarehe 1 ya Mei mwaka 1970 huko Berkeley, Marekani, akiwa ni mtoto wa kwanza wa Profesa Gelazi Mutaba na Christina Mutaba kati ya watoto watano. Ruge ametutoka tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 baada ya kuumwa kwa muda mrefu sana. Baba alipata elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka sita katika shule ya Arusha School na akamaliza shule ya msingi hapo Mlimani Primary School. Aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Forodhani Secondary School na alihitimu na kuchaguliwa kwenda Pugu Secondary School kwa ajili ya elimu ya juu ya A-level. Alipohitimu Pugu, Ruge alienda Marekani kuendelea na masomo ya juu na kuhitimu na degree ya marketing mwaka 1995 kutoka San Jose State University. Baba kuwa mtoto wa kwanza, alikuwa ni mtoto ambaye tangia zamani alikuwa anapata anachotaka kwa namna anavyojua yeye. Tangia maisha ya utotoni, Ruge na mziki wamekuwa ni kitu kimoja, lakini kipaji chake hakikuwa katika mziki peke yake. Baba alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira na alipewa majina mengi sana. Ana kipaji ambacho kingeweza kumpeleka mbali sana. Alicheza timu za mtaani za chuo kikuu kuanzia Adanco kwenda Summer Rangers na alifikia hatua ya kuchaguliwa katika timu ya mkoa wa Dar es Salaam ya UMISETA, na wakati huo hilo halikuwa jambo dogo. Ruge alikuwa vile vile na kipaji kizuri sana cha kuandika na familia ilinufaika na manuscript zake alizokuwa anaziandika polepole. Wakati ule wa Willy Gamba na vitabu vya Kufa na Kupona, manuscript zake kweli zilikuwa zinashindana na hizo vitabu, na kama wadogo zake walikuwa wanasubiri sana wakimaliza chapter, na kwa bahati mbaya kuweza kukamilisha kitabu. Vipaji vyote hivi vilishindwa kunawiri kwa sababu damu ya Ruge ilikuwa kwenye mziki, na polepole huko ndio alikoelekea na kushikilia mpaka siku ya mwisho Mungu alipomuita. Ruge alianza mapema sana kutazama mziki nje ya kimapenzi, kimahaba, lakini kama mwaya kufanya mambo makubwa sana ya kijamii. Ujasiriamali wa Ruge na mziki ulianza zamani sana. Tunakumbuka akiwa bado primary school aliandaa event ya nyumba 10 iliyokuwa ni uimbaji, sarakasi na maigizo, na watu wananunua ticket walikuwa wazazi wao wa hizo nyumba 10. Ticket ilikuwa shilingi 5. Na wakati wao wakishiriki tulikuwa tunafurahi, walikuwa wanafurahi na kumtumbuiza yeye. Alikuwa tayari kashaanza kupata kipato cha events. Hii damu ya muziki na ujasiriamali iliendelea kukaa pale pale. Chuo kikuu na yeye na mjomba wangu Mkopi Jengo walianzisha kampuni yao ya DJ na wakawa wanafanya tafrija za viingilio pale chuo kikuu wakati bado ni wanafunzi wa sekondari. Watu wa chuo kikuu watakumbuka sana, maana walikuwa na waandaaji wa tafrija nyingi sana na za pale chuo kikuu, na hata kudiriki kutotoa na tafrija za nje za chuo kikuu. Shughuli zote hizi ziliimarisha ukaribu wa watoto wa wanachuo na kujenga jamii, lakini bado zilikuwa zikumuingizia kipato Ruge. Alienda kusimamia kipaji chake na kuendelea shule na Mungu aliendelea kumlinda na kumpa Matokeo mazuri ya kumfurahisha profesa. Baba alipoenda Marekani alienda na mkazo huo wa shule na mziki. Alifanikiwa sana kuleta hamasa sio tu kwa Watanzania waliokuwa kwa bali Waafrika wote waliokuwa wanaishi Oakland, San Jose, kwa kufanya matamasha tofauti ya mziki ya Kiafrika. Wakati hapo hapo akiwa anasoma, Ruge alianza kujenga mtandao na wadau wengineo wa mziki ambao walikuwa Tanzania, sana sana Uncle Joseph Kusaga. Ruge alikuwa ndo supplier wa mziki mipya iliyokuwa inatumiwa na Uncle Joseph wakati na yeye wameanza kuwika hapo Tanzania. Mahusiano yao yaliendelea kujengeka na kuimarika, na swala la kuanzisha redio ya Clouds ilianza kufuatiliwa wakati Ruge bado hajarudi nyumbani. Baba alipohitimu tu chuo alirudi moja kwa moja nyumbani mwaka 1996 ili kuendelea pale alipoishia kabla ya kwenda masomoni, lakini sasa alikuwa amerudi na silaha nyingine mpya na elimu juu yake. Alijumuika na Joseph na wengineo katika kujenga tasnia ya muziki na burudani. Ruge alibarikiwa na kipaji cha ushawishi wa hali ya juu, na ngazi aliyopanda kwa asilimia kubwa imekuwa ni ya nguvu na ujasiri wake mwenyewe. Upambanaji wake tangia utotoni na uthubutu wa kujiamini na kusimamia kwa dhati kile kilicho moyoni mwake ndio kimetuweka sisi hapa mbele yenu leo hii. Kama mtu wa watu, utayari wake kusaidia na kushiriki ulikuwa wa juu sana, na kwa kipaji na akili alionayo kweli wengi sana walikuwa wanamhitaji. Baba alikuwa mshindani halisi, na kama ilivyo biashara wote na kama binadamu tunatambua kama wale waliowakwaza kwa namna moja au nyingine, kwa niaba ya familia tunaomba umsamehe, na sisi kama familia tunawasamehe wale ambao nao kwa namna moja au nyingine walimkosea Ruge. Faraja kubwa ya familia ni kuona tunaenda mbele kwa pamoja kwa upendo na kwa heshima. Familia tangia zamani ishakubali kwamba Ruge sio wao pekee, kutokana na uchapakazi wake na uhusiano wake na wa kijamii kiujumla. Na tunakiri kwamba kuna muda tuliona kwamba familia ya nje inamfaidi kuliko familia ya ndani, japo kwamba tulikuwa tunamtambua majukumu na ni mazito ya kazi, lakini nasi ni binadamu, kwa hiyo tulitaka nasi kumfaidi. Katika kipindi hiki kigumu cha kumuuguza familia, nayo tulipata bahati ya kumfaidi Ruge na kushukuru kwa jamii kijumla kwa kuwaelewa sana katika muda huu wote na kutupa sisi nafasi ya kutosha. Miitiko ya wananchi katika kuuguza na kuombeleza nasi unadhihirisha kwamba ule muda Ruge aliotenga kufanya hizi kazi za jamii kweli ulizaa matunda. Ruge alikuwa kinara wa kusimamia kwamba upate unachostahili bila kuchagua wewe ni wapi au umesoma wapi. Umeweza kugusa wengi kwa sababu ni mtu uliyetanguliza mbele yake. Utayari wako wa kupambana na kufanikisha jambo sio ndogo. Utayari wako wa kupambana kufanikisha jambo sio ndugu, sio rafiki. Hata mimi alisimamia hivyo hivyo. Alikuwa anagusa zaidi. Alikuwa anagusa zaidi na tayari wa mtu kufanya kazi. Na kamwe hakuwa mchoyo wa kutoa msaada au ushauri. Pengo lake linaweza lizibwe na mtu mmoja, lakini kama Kila mmoja aliyeguswa hapa akichukua somo hili na kuamua kwa dhati kwamba yeye atajaribu kugusa angalau Watanzania wawili watatu, sote kwa umoja tutaweza kuziba hili pengo na nchi yetu tutaenda kusogea mbele. Na hapo kuhitimisha muono wa babangu. Tusonge mbele, tusilie, tusherekee. Ruge ametoka akiwa ameacha watoto watano, wazazi wake wawili wote, wadogo zake wanne. Baba ametoa, baba ametoa. Asante.
Haya, ulikuwa unamsikiliza Mwachi Mutahaba, mtoto wa kwanza wa Ruge Mutahaba.
Tunakushukuru sana Mwachi
Amezungumza mambo mengi, lakini amesema Ruge hakuwa mchoyo, lakini pia amesema namna ambavyo familia imesamehe wale wote ambao Ruge hakuwa nao vizuri, lakini pia imewaomba radhi wale wote ambao hawakuwa vizuri na Ruge.
Mutahaba, mtoto wa kwanza wa Rugemalira Mutahaba, kwa wasifu ambao umeutoa na neno la mwisho ambalo kama kila mmoja akiamua kufanya angalau japo kumsaidia Mtanzania mmoja au wawili, tunaweza kusonga mbele, kwa sababu ndio ilikuwa ndoto ya Ruge.
Kwa mujibu wa ratiba, inaonekana kwamba anayefuatia kuzungumza atakuwa ni Joseph Kusaga, kama sikosei, atakuja kutoa wasifu wa Ruge sasa ndani ya Clouds na salamu za rambirambi kwa ujumla wake.
Miaka 20 iliyopita nilipata nafasi ya kukaa na Ruge akiwa na Amina, sisi tukafuata, wametangulia. Tuliketi, nikamwambia Ruge, natamani tuanzishe kipindi cha michezo baada ya Afrika Bambaataa. Akaniuliza saa 3 usiku? Nikamwambia saa 3 usiku. Kwa muda gani? Nikamwambia tutakwenda kwa nusu saa. Akaniuliza kwa nini?
Naam.
Nikamwambia kwa sababu wengine wote wanaongea kwa dakika 10, 15, wanatoa matokeo ya 2-1, 3-1. Sisi tutakwenda ndani zaidi kuelezea mchezo ulikuwaje. Hakusita, akaniambia njoo ofisini, tutaanza Jumatatu. Huyo ndio alikuwa Ruge, ambaye alikuwa anaweza kugundua jambo, kipaji na jambo ambalo linawezekana, na akajua likiwezekana anataka litekelezeke wakati huo huo, sio kesho wala kesho kutwa.
Ni ukweli kabisa.
Amekaa pamoja na Joseph Kusaga kwa miaka mingi zaidi ya 20 niliyoitamka mimi.
Ni ukweli kabisa.
Nani mwingine naweza kumzungumzia Ruge vizuri zaidi kama si mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group, Joseph Kusaga?
Asante, na kama vile Mwacha alivyosema ni kwamba tunashukuru sana familia Mutahaba kwa sababu walipata kutambua kwamba Ruge sio ya familia tu wa Mutahaba, lakini Ruge ni wa familia wa Clouds na Ruge ni wa familia wa Tanzania wengi mno. Kwa hivyo kwa hilo tungependa kusema poleni. Sasa nakuja mkurugenzi mtendaji wa Clouds.